Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribishi katika mahojiano kati yangu na mmoja kati ya viongozi wa Malindi FC ambaye ataeleza nyadhifa yake, labda ana position gani au nafasi gani katika uongozi wa Malindi FC. Lakini kikubwa ni kuweza kufahamu sakata la upokonywaji pointi pamoja na faini ya shilingi milioni 1 kwa baadhi ya vilabu ambavyo vimeshutumiwa juu ya shutuma za upangaji wa matokeo, ikiwemo klabu ya Malindi FC ambapo walishinda magoli 7-0 dhidi ya Jamhuri na baadaye kuweza kushutumiwa labda waliweza kupanga matokeo. Tutamsikiliza mmoja ya viongozi wa Malindi FC kama nilivyotangulia awali, atasema jina lake pamoja na nyadhifa yake, labda swala hili wamelipokea vipi akiwa ni mmoja kati ya viongozi wa timu hiyo.
Naam, mimi naitwa Mohamed Masud Rashid, ni katibu mkuu Malindi Sports Club. Kwa kusema kweli hili lililotokezea inaonekana kwamba kuna chuki maalum, na chuki hizi zimeanza wakati tulipokuwa na katika kipindi cha corona, tukasema kwamba ligi isimame kwa sababu ligi ya Zanzibar haikuwa na nyenzo za kufanyia kazi. Ukiangalia klabu zinapata gharama sana, zinasajili wachezaji 30, lakini ZFF haikuwa na chochote kilichojitayarisha kuanzia waamuzi mpaka michezo yenyewe. Kwa waamuzi kwamba hawawalipi, kwa hiyo wakifika uwanjani wanaboronga, na wenyewe vilabu hawakuwatafutia hata sponsor, na ahadi zilikuwa nyingi sana. Sasa tukasema, tukashauri kwamba tusirudie ligi, pale tulipofika tuangalie nani atakuwa bingwa na nani aliobaki, ili mwakani tuanze upya. Lakini kwa sababu ni watu ambao hawakutaka kukaa na wenzi wao, walitaka kuamua mambo wanavyotaka wao, na kila wakati walikuwa wakisingizia serikali. Basi tukawa sisi ni wahanga katika zile klabu, hasa nikaonekana Malindi na Chuoni na Jang'ombe Boys na Mlandege, wao wakatafuta nafasi wakachomoka. Maanake wakati wa kwanza wakaitwa kwenye matawi ya chama, wakaanza wakapewa pesa, sio wakaambiwaje, na wakatengenezwa kwamba wao wa mabingwa. Kwa hiyo wakalipokea lile na inaonekana sasa iko sawa. Sasa sisi kwa upande wa Malindi tumeanza kusokotwa na marefari toka asubuhi. Na mechi ya kwanza kama mnakumbuka, sisi tumefungwa 5 na klabu ya KMKM. Na mechi zilizofuata tukafungwa tena na mechi nyingine tukafungwa na mechi ya Mlandege tukafungwa 3-2. Na matokeo mlikuwa mashahidi nyote, mliona klabu ya Malindi ilikuwa inaongoza kwa 2-1, lakini matokeo yake mwamuzi akaja akatoa penalty nje ya boksi na watu wakalalamika sana na penalty zetu zikakataliwa, lakini kwa sababu huyu kashaandaliwa, kwa hiyo ikawa kwake ni sawa sawa. Tumecheza mechi kadha wa kadha ikiwemo mechi ya mafunzo. Mliona mechi ya mafunzo ilivyokuwa, tuliweza kushinda goli na tukakosewa penalty, lakini matokeo yakawa mpaka watu kutokataka kuingia uwanjani. Mechi ya KVZ mlikuwa mashahidi ni pia hizi mashahidi ilivyokuwa, hadi tukafikia kwamba sasa tukawa tunajipapatua. Swala la kucheza na Jamhuri au upangaji wa matokeo majuni, Malindi haina historia ya kupanga matokeo na mtu yoyote. Jamhuri haina historia ya kupanga matokeo na mtu yoyote. Na tena wao wanaelewa kwamba Jamhuri na Malindi viongozi wake wako strong katika upangaji wa matokeo. Hili halikutokea. Sasa tuangalie, okay, magoli 7 imeshinda Malindi. Imeshindaje Malindi? Jamhuri hii hii inaanza ligi imefungwa goli 5 na Zimamoto. Jamhuri hii hii imeshafungwa goli 5 tena. Jamhuri hii imefungwa goli 4. Jamhuri hii kabla ya kucheza na Malindi imefungwa goli 7. Na mechi inayofuata ikafungwa na goli 7. Vipi Jamhuri isifungwe na goli 7? Isifungwe goli 7 na Malindi wala isifungwe goli 7 na KMKM. Jamhuri imetoka Pemba imekuja hapa na watu 13. Ina goalkeeper mmoja na reserve wake, maana yake ukisema ni mnyanyua magunia utasema magunia. Maana yake ni na katoto kadogo kilichokuja pale ni cha miaka under 7, under 21. Mchezaji wa under 21 kaja kuwa goalkeeper. Mechi zote hizo. Kafungwa na Chuoni goli 4, kafungwa sio na mwingine goli 4, kafungwa na mwingine goli 5, kafungwa na KMKM goli 7, kafungwa na Malindi goli 7. Sasa mchezaji timu hii inacheza jana yake imecheza saa 7 mchana. Leo unaipanga tena siku ya pili inacheza na Malindi, ilikuwa tena ipangwa ile saa 8 mchana. Lakini kupiga piga kelele ikapangwa saa 10. Unafikiria itatoa matokeo gani? Jana imepigwa 7, juzi imepigwa 5, juzi imepigwa 4. Wachezaji ndio hawa hawa na hakuna mwingine, hakuna mtu aliokuwa anaitwa majeruhi, lazima acheze. Sasa utegemee nini? Wao ndio waloharibu mpira. Sisi tumecheza mpira halali na tumeshinda ushindi wetu halali na tumekata rufaa halali. Lakini hii ni njama. Wanaopanga matokeo ni wao ZFF wenyewe.
Wamepeleka pesa kwa mafunzo wazuiwe Jang'ombe Boys. Wao wamepeleka pesa kwa Kipanga, Kipanga iwaachie Machomane. Wao ZFF hao ndio waliofanya hayo, lakini wamegeukia. Isitoshe haya mechi polisi na Chipkizi. Chipkizi wameenda zao nyumbani, wamepelekwa na polisi ili Mlandege ndio walioshiriki kufanya hayo masuala, ili wao wapo na polisi. Matokeo mliona yalopangwa matokeo. Na katika kikao hichi aliyekuwepo alikuweko Ali Muhamadi, Raisi na Sheni. Sisemi Sheni Raisi, kuna mtu huku anaitwa Sheni. Sasa Sheni timu yake ni Kemkemu, ndio anaitwa TD. Angalia hizi hukumu zilizotoka. Malindi kacheza na Jamhuri, Malindi hakupigwa faini ya milioni 1, kanyang'anywa point. Lakini Jamhuri kacheza na Kemkem, hakupigwa faini Kemkemu kwa sababu ule bwana yupo. Sasa hawa Kemkem na wametumika tu kivuli na Nyang'ombe Boys kivuli. Lakini wao walikuwa, kwa sababu Nyang'ombe Boys tayari anaona kishateremka daraja, wakaona wamtumie kivuli kwamba mechi ya Chuoni na Jang'ombe Boys ili je ichezwe, ndio hii unaona matokeo yake. Si tumefahamu? Sasa hawa mabwana wale katika kupanga, unajua unapopanga ubaya, ubaya unakurudia wenyewe. Huu ubaya walioupanga wao, mtu ana rufaa ya toka tarehe 2 ya Februari, imekuja kuamuliwa juzi leo ya pili, anapewa pointi ili fulani wateremke. Huko nyuma kote walikuwa wapi? Kuna rufaa Malindi imekata rufaa na uhamiaji, haijasemwa mpaka leo. Kuna rufaa ya Chuoni, mchezo wa pili tu wa Kemkem na Chuoni, haijatajwa mpaka leo. Hii rufaa hii mwezi wa pili, lakini imefufuliwa. Sasa haya ni mipango yao. Hawa ndio wanaoharibu hili soka la Zanzibar. Wao timu yao iliteremka daraja katika misingi hii. Sasa wamekuja huku kuja kulipa kisasi. Sisi sio tuliowafanyia, wala kama alifanya ZFF iliyopita. Lakini Ali Muhamadi na Raisi walikuwa timu moja Miembeni City. Iko wapi? Sasa wameshindwa kuiongoza timu moja, unakuja kuongoza timu ngapi hizi? ZFF ina matatizo mengi mno, ina matatizo. Nikwambie sasa. Haya, kwa nini basi hapa hakuna faini kwa Kemkem na Malindi? Kwa sababu ingepigwa faini Kemkem, Kemkem isingekubali, ingekata rufaa. Malindi kwa sababu hawa Malindi tukiwapiga Kemkem wamecheza na huyu Jamhuri. Na Jamhuri maskini timu yao wamejiburuza, wamekuja zao hapa, wamekubali yao wote walokubali. Unapiga faini milioni 2, huku milioni 1, huku milioni 1. Mnakusudia nini? Sisi tumeshakata rufaa, tumeshapeleka malalamiko yetu, kamati inafuata, na ikimaliza tutakwenda kamati moja baada nyingine mpaka tutafika mahakama kuu ya nchi. Lakini hatukubali kuonewa kiasi hichi. Huu ni uonevu.
Labda tumalizie, una kipi cha kuwashauri ZFF katika mwendelezo huu wa ligi, uendeshaji wa ligi?
Kwanza hakuna ushauri wote unaokubali. Wao hawataki, wao ni wenyewe. Mimi ninachoshauri wajiuzulu kabla hawajaletea kashfa. Wana kashfa nyingi. Wana kashfa, wajiuzulu kabla ya kashfa hazijatoka. Wasichokoze ni nyuki katika mno. Na kuna timu nakwambia, nakupeni tahadhari. Kuna timu itakuja kuteremka daraja kwa mujibu wa sheria na itajitafuta hiyo. Hiyo timu inaitwa Kemkem. Itakuja kuteremka daraja hiyo bila kujua, kwa sababu sisi tunajua sheria. Mchezaji anapohukumiwa akawa huyu si halali, mechi zote alizocheza na maana si halali, zote zinafutwa. Kama alicheza mechi 10 zote zinafutwa. Kanuni inasema hivyo, na sisi hilo ndo tunakwenda nalo. Tutafanya kila tunaloweza ili rufaa zetu ziende katika njia za uhalali na uwazi. Nikuambie mimi, juzi PSG imemfunga mtu goli ngapi? 11. Singida hapo imefungwa ngapi? Wamepanga matokeo. Ni timu ambayo inakuwa haina mwelekeo tena. Jamhuri maskini mara hii haikuwa timu bora, na wao wanakiri. Mechi imechezwa na msingizia referee kaandika ripoti. Ripoti gani aliandika referee ambayo imepanga matokeo? Kwanza si kazi yake. Referee kazi yake ni kuchezesha mpira. Anasema, tunamuuliza vipi, anasema mpaka wachezaji wanasema tumeshachoka, hatuwezi tena, kwa sababu hawana tena wachezaji hata kubadilisha, wengine majeruhi. Sasa unasema vipi hapa kwamba timu zimepanga matokeo? Waliopanga matokeo unawaacha. Sasa hawa waliopanga matokeo wakawaacha, ndio utakawaathiri. Kama amemtengeneza bingwa we fulani, hiari zao. Kama ametengeneza jana ujuzi, wamechukua mechi hapa, wamehamisha Fuoni, wameenda kupanga matokeo Fuoni, Mzima Moto na Selem View. Kimya hiyo hai nini? Haisemwi hiyo. Sasa wao mfumo wao wa ligi ushawasokota. Kule Pemba zikiteremka zote hamna timu. Kule Pemba hakuna timu ya kupanda, manake ligi ile daraja linafuata haichezwi. Sasa watapata timu gani? Maana ligi itakuwa upande mmoja. Sasa ili kuwe na timu kule, ndio nasisitiza kuwe na timu moja inaitwa Machomane.
Ndio wanachotaka wao wafanye hiyo ili kuwe kuna timu moja. Isha washinda, ndio maana ZFF washashindwa kuongoza, waache kutuimbia nyimbo za tarabu. Hizi ni nyimbo za tarabu. Hii ZFF inatakiwa ivondoke kuanzia kesho. Sisi tunafanya, tukimaliza hapa tunacheza Beni kuanzia hapa mpaka Amani. Tunazungusha na Beni kuombea waondoke kwa Beni. Hawatufai.
Nikushukuru sana katibu mkuu.
Asante, nashukuru.
Huyu alikuwa ni katibu mkuu wa Malindi FC ambaye ilikuwa anazungumzia kihisia zaidi kile ambacho kimejiri kwa siku hizi za karibuni juu ya shutuma baadhi ya vilabu kwa shutuma hizo za upangaji wa matokeo. Nikwambia kwamba hatuna la ziada katika mahojiano haya. Mimi ni Isaka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhira Khudhaira. Asante kwa kuwa nasi.